Jahazi TV.
Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa lan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi wakila. Amma baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala amemtuma kwetu, mtume ambaye ametumilizwa kama vile walivyokuwa wametumilizwa wale manabii waliopewa kitabu katika wale ulul azmi. Tukiangalia katika manabii waliopewa kitabu na Allah tabaraka wa taala, kuna Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, kuna Nabiyullahi Isa katika vile vitabu vinne, Taurat, Injil, Zabur pamoja na kitabu hichi cha Furqan ambacho ni kitabu ambacho alipewa Mtume sallallahu alayhi wasallama na aliteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama pale wakati wa kwanza alipokuja Jibril alayhi salatu wassalam, kutokana na amri yake Allah tabaraka wa taala, akashuka Jibril alayhi salatu wassalam kumletea wahyi Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Toka hapo alipopata wahyi Mtume wa Allah tabaraka wa taala, asili yake wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Baada ya kuletewa wahi na Allah tabaraka wa taala, alikuwa katika mazungumzo yake, maongezi yake, anachokisema au kukiongelea hakikuwa ni matamanio ya nafsi yake, bali in huwa illa wahyu yuha, bali ilikuwa ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Alitumilizwa Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumteremshia wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akamwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq. Tukiangalia Mtume wa Allah tabaraka wa taala, yeye ni risala kwetu sisi na yeye ni kiongozi katika viongozi wa manabii wa Allah tabaraka wa taala, na yeye ni katika khairul kalam, mbora wa matamshi na mbora wa maongezi. Na sisi tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe ubora na atupe uongofu kama vile ambavyo alipewa uongofu Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuteremshiwa kitabu cha Qur'ani ambacho Allah amekisifu kwa jina lake akasema, dhalika alkitabu, hakika hichi kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin. Ina sifa ya takwa hapa. Wale wenye takwa ya kumcha Allah tabaraka wa taala ndio wenye sifa ambao wametajwa hapa katika ule uongofu ambao watapata wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ewe Allah, na sisi tujalie tuwe na uongofu katika wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama maudhui yetu ya leo, tukianza na kauli ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema Allah tabaraka wa taala katika kuwakataza wanadamu kuhusiana na fawahisha, machafu pamoja na maovu. Na leo tutaangalia ubaya na hatari ya zinaa na kipi kinachosababisha mpaka kupelekea watu kufanya zinaa, watu kuingia katika zinaa, na ni ipi hiyo athar katika athari ya zinaa. Jambo la kwanza ni kwamba Allah tabaraka wa taala sisi ametuumbia wanawake, na Allah tabaraka wa taala asili ya maumbile alivyoumba hapo mwanzo aliumba Adam na Hawa, maana yake rijalun wa nisaun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia rijalun wa nisaun uraun fi tanurin min nar, wanawake na wanamume wako uchi wa mnyama, wametumbukizwa, wameingizwa katika tanuri ya moto. Wanapokuwa wanahangaika katika kutoka katika tanuri, wakizunguka kulia, wanakuta kuna adhabu iliyokuwa shadid, kuna adhabu iliyokuwa chungu kabisa, na wakienda kulia wanakuta kuna adhabu iliyokuwa kali zaidi ambayo wameikuta kushotoni kwao. Ya Jibril, man haulai? Akaulizwa Jibril, ni kina nani hawa? Faqala Jibril alayhi salatu wassalam, akasema Jibril alayhi salatu wassalam, haulai humu zunati wazawani, hakika hawa ni wale wazinifu wa kike na wale wazinifu wa kiume. Athari ya hii ni athari ya zinaa na ubaya wa zinaa na madhambi ya zinaa. Na kauli ya Allah tabaraka wa taala alipoikataza zinaa, moja kwa moja alikuja kuiharamisha zinaa, kwa sababu ni moja katika mambo ambayo yanampelekea mwanadamu kuingia katika maangamizo na kupata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na sababu inayopelekea zinaa kushamiri na kuenea ni kutokana na wanawake ambao leo wameshindwa kujistiri na kufanya stara katika miili yao na kutosheka katika kubaki majumbani kwao na kutangatanga ovyo, hali ya kuwa wako uchi, uraun, tena wako uchi kama vile wanyama. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akaeleza katika Qur'ani akasema, wakarna fi buyutikunna, pale alipowaambia wanawake na bakini katika majumba yenu na tulieni katika majumba yenu, wala msifanye tabarruj kama vile wanawake waliokuwa wakifanya tabarruj katika zama za jahilia. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir alipokuwa anaeleza aya hii anasema, wa qawluhu, na pale Allah tabaraka wa taala aliposema waqarna fi buyutikunna, bimaana ilzamna buyutakunna fala takhrujuna lighairi hajatin, aliwaambia wanawake lazimianeni na nyumba zenu na wala msiwe ni wenye kutoka pasina haja ya kisheria. Leo zinaa imekuwa ni athari kubwa katika mujtamaa wetu kutokana na kutangatanga kwa wanawake ovyo barabarani wakiwa wametoka katika uchi wa wanyama na kushindwa kuvaa hijabu za kisheria. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika athari yake na ubaya wake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, azina yurithu lfakri, hakika ya zina hii hurithisha ufakiri. Na ndio maana leo ukakuta hali zimekuwa ni ngumu kwa watu, kwa baadhi ya watu, kutokana na jambo ama na gonjwa la zinaa. Ufakiri umetawala kwa watu, na watu sababu hawajui ni nini. Lakini ikiwa watu watakao watajichunguza na ikiwa wana gonjwa la zinaa, hakika zinaa imewasababishia ufakiri. Allah tabaraka wa taala anawaambia wanawake, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi walhikmat inna Allaha kana latifan khabira, nakumbukeni yasomwayo majumbani mwenu katika aya za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwamba Allah tabaraka wa taala amewataka nyinyi musome katika majumba yenu, musome Qur'ani katika majumba yenu. Lakini leo hii hamuna akhbari ya kusoma Qur'ani katika majumba yenu. Leo hii Ni tamthilia za Kihindi na za Kimagharibi na mengine ambayo ndani yake yanapelekea watu kufanya maasi katika kumuasi Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala asema, nakumbukeni yasemwayo yale yanayosomwa majumbani mwenu katika aya za Mwenyezi Mungu. Hakika ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ni mjuzi wa mambo ya siri na mwenye habari kutokana na yale ambayo mnayatenda. Na athari ya hii zinaa, Allah tabaraka wa taala akatuambia katika Qur'ani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah akatukataza na wala hakutuambia wala tazin, bali ilipokuja aya Allah akatuambia wala takrabu zina, kuonesha kwamba kuacha kuzini, ile kukaribia zinaa, basi Allah tabaraka wa taala asema ni dangerous. Maana yake ni katika fawahisha, ni katika uchafu miongoni mwa uchafu mkubwa. Na leo hii zinaa imeshamiri, zinaa imekithiri, lakini Allah ametuambia hakika tusikaribie zinaa, kwani hakika ya zinaa ni uchafu mkubwa na humpelekea mtu katika maangamizo. Lakini tukiangalia leo jamii ya Kiislamu imeathiriwa na gonjwa la zinaa. Baada ya kuathiriwa na gonjwa la zinaa, na madeni ya zinaa yamekuwa ni mengi. Leo hii familia zimechafuka kutokana na madeni ya zinaa. Leo hii baba akitoka asubuhi, basi jioni yake au mchana wake mtoto wake anatoka ndani ya nyumba au mke wake anatoka na yeye anakwenda kufanya uzinzi, anakwenda kufanya zinaa. Mwisho wake inapelekea madhara, ndoa kuharibika, amani, utulivu, pamoja na kushindwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, mpaka kupelekea Ibilisi laanatullahi kuharibu ndoa za Waislamu wa leo. Na hii imepelekea athari kubwa ya kutokana na gonjwa miongoni mwa magonjwa ya zinaa ambayo Allah tabaraka wa taala ameikataza. Lakini tufahamu ya kwamba yule yeyote atakayezini, ikiwa atamzini binti wa mtu, ikiwa atamzini shangazi wa mtu, ikiwa atamzini dada wa mtu, ikiwa atamzini ndugu wa mtu, ama yoyote yule atakayemzini, basi afahamu ya kwamba na yeye atalipwa katika maisha haya ya dunia. Kama vile Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alipotuambia na kututahadharisha kuhusiana na zinaa, kwa sababu hakika deni la zinaa ni lenye kulipwa hapa hapa duniani kabla ya kufika kwa Allah tabaraka wa taala. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema Al-Imamu Shafi'i fi kitabe Diwanu Shafi'i, anasema Al-Imamu Shafi'i katika kutahadharisha na kuona athari gani inayopatikana katika zinaa, asema Ash-Shafi'i Muhammad Idrisa rahimahullahu ta'ala, man zana bi alfi dirhami, yule yoyote atakayezini kwa pesa ya dirham 2000 katika dirham, fi baitihi yuzna bighairi dirhami, afahamu ya kwamba nyumbani kwake mabinti zake, madada zake, wake zake, hata yeye mwenyewe anaweza kuziniwa, hakika wataziniwa bure, hata kama yeye haijalishi ametoa dirham 2000. Kisha akaendelea kusema manzana bi, kisha akaendelea kusema manzana yuzna bihi, atakayezini naye ataziniwa. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema atakayezini hakika na yeye ataziniwa, walau bijidarihi, tena kwa kupitia ukuta wa nyumba yake. Kisha akasema lau kunta ya hadha labiban fafhami, kama una akili ya sawasawa basi lifahamu hilo, na ni kwa sababu inna zina dainun, inna zina dainun, hakika ya zinaa ni deni. Inna zina dainun, akashishtiza akasema hakika ya zinaa hiyo ni deni. Fa in ikhtaraitahu, kama ulikopa wewe, kana alwafa min ahli fi baitika fa'lami, ikiwa ulikopa wewe basi ufahamu ya kwamba walipaji watatoka ndani ya nyumba yako. Unaweza ukaziniwa binti zako, dada zako, shangazi yako, wakati mwingine hata wewe unaweza kuziniwa kutokana na athar ya deni la zinaa. Fahamu ya kwamba hakika ya zinaa ni deni. Ikiwa unadeti mara kwa mara binti za watu, mama za watu, ufahamu ya kwamba iko siku na wewe wakwako wataziniwa na hata wewe unaweza kuziniwa. Na ndio maana Alimamu Shafii rahimahullahu taala akasema, utakapokuta familia haikutulia, shangazi anaruka, mama anarukaruka, watoto hawafahamiki ndani, basi anasema kaeni chini na mfahamu ya kwamba kuna mtu katika familia analipa madeni yenu. Ni ipi hukumu ya zinaa? Ikiwa mtu amezini kwa siri au dhahir, adhabu yake ni mijeledi 100 kwa mwanamke ambaye hakuolewa na mwanamume ambaye hakuoa. Ima kwa yule mwanamume ambaye ameoa na mwanamke aliolewa, hukumu yake wenye kuzini hawa wakipatikana na ushahidi ya kwamba wamezini, basi ni kupigwa mawe mpaka kufa. Hupigwa mawe mpaka kufa, na ndiyo hukumu ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika Qur'ani. Kwa hiyo jambo hili tufahamu kwamba athari yake ni kubwa mno mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa mtu anazini kwa siri, basi afahamu hawezi kukwepa adhabu ya Allah tabaraka wa taala ikiwa yeye hakufanya toba kwa Allah tabaraka wa taala na amejificha kwa siri, kisha akafanya dhambi ya zinaa na kuendeleza pasina kutubia, basi Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama siri yake ataweza kuifichua. Imma hatari ya zinaa na hatari ya mwenye kufanya zinaa ni mtu ambaye anapata madhambi miongoni mwa madhambi makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hatari ya mwenye kufanya zinaa na mwenye kuacha kuulinda tupu yake, basi hakika mtu huyu amepata hasara kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tukiangalia neno zinaa ni neno lenye maana ya kitendo cha mwanamume baleghe kuingiza utupu wake katika utupu wa mwanamke ambaye si halali juu yake, ambaye Allah tabaraka wa taala amemharamishia. Na zinaa inazingatiwa kuwa zinaa mara tu mtu pale atakapoingiza katika kitendo miongoni mwa kitendo utupu wake katika utupu wa mwanamke, akamgusa mwanamke kupitia utupu, basi hakika huyo ni mtu ambaye amefanya zinaa ya kitendo moja kwa moja. Ni tofauti na ile zinaa ambayo ni zinaa ya macho, ambayo Allah tabaraka wa taala pia ameikemea na kuwaambia wanamume wainamishe macho yao chini na wanawake wainamishe macho yao chini, kutokana na athari ya mtazamo wa jambo la uchafu, jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amelikataza. Na tukiangalia zinaa ni katika madhambi mazito ambayo muumini wa dini ya Kiislamu anatakiwa kujiepusha nayo kabisa, na wala hatakiwi akaribie, kwa sababu kitendo kile ni kitendo kibaya. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Katika aya ya 32 Allah anasema, na wala msikaribie uzinzi, hakika huo ni uchafu uliokuwa mkubwa. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unayefuatilia kipindi hichi, Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala amewataka watu wahifadhi tupu zao, watu wahifadhi miili yao kutokana na gonjwa la zinaa. Allah tabaraka wa taala anasema na wahifadhi tupu zao, na maana ya kuhifadhi tupu ni ile maana ya kujistiri, na wanahifadhi tupu zao kutokana na mambo ya haramu yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha. Na kama watafanya zinaa, basi hakika hawa ni watu wenye kupata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakika Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kuadhibu, na Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kutoa adhabu kutokana na wale wenye kumuasi Allah subhanahu wa taala. Allah tabaraka wa taala akatuambia katika Suratul Ma'arij, anasema Allah tabaraka wa taala, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanahifadhi tupu zao, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, isipokuwa kwa wake zao au wale ambao wamemiliki katika mikono yao ya kiume, basi hao hawalaumiwi. Kwa hiyo watu wanatakiwa walinde tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa ni halali Allah tabaraka wa taala ameweka kutokana na wake zao. Kwa hiyo fahamu, ikiwa mtu si mke wako halafu ikawa unafanya kitendo cha zinaa, basi ufahamu unamkasirisha Allah tabaraka wa taala na utapata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akataja sifa miongoni mwa sifa za watu bora pale aliposema innal muslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati walqanitina walqanitati wassadiqina wassadiqati wassabirina wassabirati walkhashiina walkhashiat walmutasaddiqina walmutasaddiqati wassaimina wassaimati walhafidhina furujahum walhafidhat wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika Waislamu wanamume na Waislamu wanawake na waumini wanamume na waumini wanawake na watiifu wanamume na watiifu wanawake na wasomao na wasemao kweli kwa wanamume na wanawake na wanaosubiri kwa wanamume na kwa wanawake na wale wanyenyekevu kwa wanamume na wanawake na watoao sadaka kwa wanamume na wale wanawake na wanaofunga kwa wale wanamume na wale wanawake na wale wanaojihifadhi juu ya tupu zao kutokana na wanamume na wanawake na wanamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Wale wanamume na wanawake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia msamaha na ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Tunakuomba Allah Tabaraka wa Taala Na sisi utujalie tupate ujira uliokuwa mkubwa kesho akhira. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu hichi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotutahadharisha jambo, basi tufahamu ya kwamba jambo hili ni kwamba Allah tabaraka wa taala amelikemea, na jambo hili Allah tabaraka wa taala amelipiga marufuku, na ni jambo ambalo tunaweza kuliacha haraka bila kufikia kutuletea madhara na tukapata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi, na Allah tabaraka wa taala atulinde, na Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi. Na mimi ninamuomba Allah tabaraka wa taala akusaidie katika mambo yako na akulinde kutokana na gonjwa la uchafu wa zinaa, na Allah tabaraka wa taala akusamehe madhambi yako. Lakini kikubwa ni kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Allah yeye ni mwenye huruma na mwenye kupokea msamaha wako. Ima wapenzi watazamaji wa kipindi chetu, mimi ninamuomba Allah, fanasalullaha an yahshurna wa iyaka fi jannati naim, atufufue mimi na wewe pamoja katika pepo yake. Na usikose kufuatilia vipindi vingine katika vipindi adhim ambavyo vinaletwa hapa hapa na Jahazi TV Online. Ulikuwa nami Al-Akhi Abdurrahim Suleiman, nikutakie wakati mwema. Maa salama wa ila liqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jahazi TV.